Tunaenda naye kulia na kushoto.
Za mitaa ni kusogezea huduma za serikali karibu zaidi na wananchi.
Vijana hapo vipi?
Shime
Na baridi inatoka.
Shime vijana wa bodaboda,
Vijana wa bodaboda upo.
Shime wa mama
Bodaboda siwasikii, piga mipigo huko.
Shime wa Tanzania
Yeah.
Shime haya shime
Cheza kidogo.
Mama, baba, kaka, dada. Shime haya shime wote. Mama, baba, kaka, dada.
Unakumbushwa kwenda kujiandikisha.
Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, tujitokeze kushiriki uchaguzi.
Uandikishaji unaanza kuanzia tarehe ngapi na unaisha tarehe ngapi?
Taanza tarehe 11 hadi tarehe 20.
Pigeni makofi babu. Uchaguzi wa serikali za mitaa unamhusu nani na nani na nani?
Kwa majina naitwa Vumilia Filimoni Nyahi.
Ehe. Unahusu nani na nani na nani? Maanake unatakiwa utaje wote.
Uchaguzi unahusu mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji.
Wananchi amepata na nani?
Nimepata.
Amepatia kidogo. Nani amsaidie?
Uchaguzi wetu wa serikali za mitaa unahusiana na mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji pamoja na wajumbe watatu wa kijiji.
Wajumbe wa serikali ya kijiji ni 25.
Mpongezeni jamani, wajumbe ni 25. Lakini kwa upande wa kitongoji, kwa mamlaka ya mji mdogo ni ngapi? Watatu. Kwa hiyo wote wamepatia. Sifa za mgombea, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji. Sifa za mgombea, karibu.
Awe raia wa Tanzania.
Awe raia wa Tanzania, safi.
Cha pili awe amefikisha umri wa miaka 18 na kuendelea.
18.
Cha tatu awe na akili timamu.
Asante. Pongezeni kidogo, kwa sababu nimemuuliza sio sifa za mpiga kura, nimeuliza sifa za mgombea. Na sifa za mgombea, umri wake unatakiwa uwe miaka 21 na kuendelea, sio 18. Si ndio jamani? Mimi nimeuliza sifa za mgombea, sijauliza sifa za mpiga kura.
Naomba kufahamu tarehe ambayo tunakwenda kufanya uchaguzi sasa ni tarehe ngapi? Tarehe ya uchaguzi mwaka huu serikali za mitaa ni tarehe ngapi?
Tarehe 27 mwezi wa 11.
Mwaka gani?
2024.
Makofi.
Utofauti kati ya uandikishaji ambao umepita wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na uandikishaji tunaohamasisha leo, kuna utofauti gani?
Mimi kwa jina naitwa Sisti Paulo Mate. Tofauti wake ile uchaguzi nani ule uandikishaji wa Tume ya Taifa ni ya serikali kuu, na hii ni ya serikali za mitaa, ya mwenyekiti wa kitongoji na serikali yake.
Pigeni makofi. Ameongea kitaalamu sana, anakuambia wa serikali kuu ambayo inachagua nani na nani?
Ni mbunge, diwani na rais, na inafanyika ni mwakani.
Safi. Safi sana. Nani aniambie mfumo wa uandikishaji wa unajiandikishaje kwenye kitongoji?
Kwa majina naitwa Morris Hussein. Ukitoka nyumbani kwako, jambo la kwanza unafika kwenye sehemu husika ya uandikishaji ambapo ni sehemu ya kitongoji husika au mtaa husika. Baada ya hapo unaandikishwa kwenye daftari ambalo ni la kitongoji husika. Baada ya hapo majina yanaandikwa na uandikishaji huo unaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20.
Asante sana, nakushukuru sana, mpigieni makofi.
Kabla ya kufika hiyo tarehe 27, kuna mambo kama wananchi mnatakiwa tuyatende. Na jambo la kwanza, kuanzia tarehe 11 tunaanza uandikishaji wa wapiga kura katika daftari ambalo litakuwa kila kitongoji. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote wajitokeze Kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura litakalo kuwepo kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20. Na tuendelee kuwahimiza wananchi wengine wasije wakaoanisha uandikishaji huu na uboreshaji wa daftari la wapiga kura, ili mwananchi aweze kuwa na nafasi au aweze kuwa na fursa ya kupiga kura, lazima awe amejiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Vituo vyetu vitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Hivyo wananchi wote wafike kwenye eneo la kitongoji ili aweze kujiandikisha na aweze kuwa na nafasi ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Sifa za anayetakiwa kujiandikisha ni yupi? Cha kwanza, mwananchi anayetakiwa kujiandikisha ni mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, lakini pia awe raia wa kitongoji husika, lakini pia awe na akili timamu. Lakini ndugu zangu wananchi, kama tunavyofahamu, viongozi wa serikali za mitaa ndio viongozi muhimu ambao wanasimamia maendeleo katika nafasi zetu katika level ya wananchi. Maendeleo ambayo yanaweza kupatikana, lazima tuwe na viongozi bora kuanzia ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji mpaka kata pamoja na halmashauri. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha wananchi wetu wale wenye uwezo wa kugombea nafasi hizi katika ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, lakini pia katika kuunda serikali ya kijiji, tuhakikishe tunapata viongozi bora ambao watahamasisha maendeleo katika maeneo yetu.